Sukumwa kunaangushwa chini chini ya kitanda. Lakini mume wangu tabia yake kutaka nyuma, anataka kinyume na maumbile, ndio tabia yake. Na ndo toka chini wake wengine wote anaachishwa na wazazi watu, watoto wanakataa wazazi wao.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Kijichi Zainab Jaha amepigwa na mumewe hadi kumpelekea kushonwa nyuzi 6 katika paji la uso wake kwa madai ya kukataa mumewe amwingilie kinyume na maumbile. Akizungumza na KTV, Zainab Jaha Hamisi amesema kuwa mwanaume Haji Hamisi Makame ambaye ni mfanyakazi wa hospitali yaani daktari amekuwa akimwambia hajui mapenzi kwa sababu tu hataki kumpa kile anachokihitaji, na hapa anatusimulia ilivyokuwa.
Mume wangu toka aliponioa mwezi wa tufika miezi mitatu tu nishapata mimba, ile mpita mimba mwezi ule ule. Mimba ishafika miezi mitatu ile akaanza kunipiga, kunipiga mpaka na mimba mwezi wa 7 akataka kunipiga kitu cha tumbo. Yaani kama vile nimelala saa nyingine nasukumwa kunaangushwa chini chini ya kitanda. Lakini mume wangu tabia yake kutaka nyuma, anataka kinyume na maumbile, ndio tabia yake. Na ndo toka chini wake wengine wote anaachishwa na wazazi watu, watoto wanakataa wazazi wao. Anataka hivyo, ananiambia mimi sijui mapenzi, nikamuulize mwanamke wake yuko hapo Kijichi barabarani. Kamuulize fulani, fulani anajua mapenzi, ananipa, ananiridhisha, wewe huniridhishi. Kamuulize fulani mwenzio na wewe ndio utanipa ukijua. Ndio tukawa tunapurushana, akanishika, alikuwa ananikabasa kwa lile tende la kitanda, likanikamata mikono yote kadi kumpaparusha paparusha, nikamtoa mikono yake kutoa, akaniachia ngumi ya uso. Ndio nimeenda zangu, nikatoka saa hiyo hiyo saa 6 usiku nikaenda zangu nyumbani. Nyumbani nilipofika ndo watu wakatoka, tukaenda kwa sheha, sheha akatuambia twende polisi. Polisi tukaandikwa maelezo, itabidi kwanza arudi nyumbani asubuhi ndo nikaja Kibweni hapa kuja kutibiwa. Kwa sababu mwanzo alikuwa hakai hapa, mwanzo alikuwa anakaa Mkwajuni. Kwa hiyo Mkwajuni kule vile kwa vituko vyake vishatosha. Kaka zake wakamwambia hama, hamia sehemu nyingine, ndo akaja akanunua kiwanja hapa Kijichi, akajenga, ndo akapatana na mimi akanioa. Wito wangu kwa wanawake wenzangu, mwanamume kwanza akitaka kumuoa, hata akitaka awe mchumba tu, kwanza amchunguze, achunguze na ile familia yake wakoje hawa, asiingie tu kichwa kichwa. Maana mimi niliingia tu nikaona ndo napendwa mapenzi, kumbe mwanamume simjui tabia yake wala sijui anataka nini kumbe kwangu. Sasa hivi nataka sheria tu uchukue nini yake. Niko tayari kuachwa, siko tayari kurudi kwake, kwa sababu alikuwa anataka kuniua yule, kashazamiria hasa kuniua. Na